Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na maswahaba wake wote kwa ujumla. Habari ya Lupampula atakuja kuhitimisha mwenyewe Saganga, lakini mimi nataka nielezee jambo tunalokwenda kulifanya tarehe 29 ya mwezi huu wa 12 la kufunga uadui wa mwaka 2024 na miaka iliyotangulia, lakini pia kuyafungua mafanikio ya mwaka 2025. Na hii dua huwa tunaileta kwenu kwa sababu kuna uchawi unaoitwa sihirul marsud. Huu ni uchawi wa kuvizia, na karibia asilimia 85 ya waliomo humu wamerogwa uchawi wa kuvizia. Nisikilize kwa makini. Karibia asilimia ya watu 85 waliomo ndani ya ukumbi huu wamerogwa uchawi wa kuvizia. Na uchawi wa kuvizia, mchawi akilenga shabaha yake vizuri hauwezi kukukosa. Ndio kawaida ilivyo. Lakini kwa nini umeitwa uchawi wa kuvizia? Umeitwa hivyo kwa sababu mchawi ana kawaida, jua linapozama anaweza akaroga, anavizia wakati jua linazama. Lakini wakati mwingine huwa anavizia jua linapochomoza, kabla ya kuwa usawa wa mkuki, yeye anaroga. Lakini mchawi huwa anavizia mwezi unapokuwa gizani, anafanya uchawi wake. Anaweza akavizia bahari imechafuka, mawimbi yameshtadi, hapo ndipo anafanya uchawi wake. Lakini pia anaweza akavizia upepo unapokuwa mkali. Kuna upepo fulani unaitwa kinyamkera, huwa unazunguka hivi. Ndio maana kuna usemi usemao popo si ndege, kinyamkera una mambo. Una mambo kweli ule upepo, kwa sababu mchawi huwa anavizia katika kipindi ambacho kinyamkera kinafanya kazi yake, yeye huwa anaroga. Lakini vile vile mchawi anavizia tuluu najmi, nyota yako inapochomoza. Na elimu ya nyota ni elimu ya uchawi. Kwa hiyo anatazama ni taimu gani nyota yako inachomoza, yeye anafanya uchawi wake. Lakini pia anaweza akavizia khusufu shamsi, jua linapokamatwa na mwezi. Mkisikia kwamba jua limekamatwa na mwezi, pale wachawi huwa wanafanya mambo yao. Au kusufu alqamar, au mwezi unapokamatwa na jua. Kuna jua kukamatwa na mwezi na kuna mwezi kukamatwa na jua. Jua kukamatwa na mwezi huwa ni mchana, lakini mwezi kukamatwa na jua huwa ni usiku. Sasa wachawi huwa wanavizia katika hali kama hizo, wanafanya uchawi wao. Na kama hukupata mganga mtaalamu aliyojaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kutibika wewe Mpaka uvizie katika kipindi hicho hicho jua limekamatwa na mwezi au mwezi umekamatwa na jua, au uvizie wakati ule kinyamkera kimevuma. Lakini ukipata mganga aliyojaliwa na maarifa na Allah subhanahu wa ta'ala, ana uwezo wa kukorogoroa pasina kufanyika hayo. Lakini pia wachawi huwa wanavizia mwaka unapomalizika kama hivi, wanafanya uchawi wao, na mwaka unapoingia wanafanya uchawi wao. Kwa mfano, unapofika mwezi wa 11 na mwezi wa 12 kama hivi, mambo ndio yanazidi kuwa mabaya, kwa sababu wachawi huwa wanacharuka. Na ndio maana utaona kuna mwaka mmoja mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12 ndio yalitokea mafuriko ya wapi kule, mamia ya watu walipoteza maisha. Kwa nini? Kwa sababu wachawi unapofika mwisho wa mwaka ndio huwa wanatoa kafara zao. Wa aghlabu ma yakunu dima'u nnas, na mara nyingi kafara wanazozitoa huwa ni damu za watu. Ndio maana utaona mwisho wa mwaka kama hivi ajali zinakuwa nyingi, mafuriko. Na mwaka huu tumepatwa na balaa katika mji wa Dar es Salaam, ghorofa limeanguka limeua watu wengi. Matukio yote haya yanafanyika mwisho wa mwaka. Lakini hata jeshi la polisi huwa linaweka wiki moja ambayo imepewa jina kwamba ni wiki nenda kwa usalama, na huwa wanafanya makongamano ya kuwaelimisha madereva namna gani wanatakiwa watumie vyombo vya moto kwa ajili ya kuepusha ajali. Kwa hiyo unapofika mwisho wa mwaka kama hivi, wachawi huwa wanatoa kafara zao, na zaidi ya vile wanavyovitoa ni damu za watu. Lakini unapofika mwisho wa mwaka kama hivi, kama wewe ulirogwa maradhi, unaongezwa janga jengine. Kama umerogwa maradhi lakini unapigwa ugumu katika mali, au unapigwa dharuba, kama ulikuwa kwenye ndoa unaachika katika ndoa yako. Lakini kama haujarogwa kabisa, unaingizwa katika orodha ya watu wanaotakiwa kurogwa. Yote haya huwa yanafanyika mwisho wa mwaka. Lakini mwisho wa mwaka wachawi huwa wanapeleka takwimu ya majukumu waliobebeshwa ndani ya mwaka mzima. Ikiwa umebebeshwa masulia, majukumu ndani ya mwaka mzima, unatakiwa upeleke ripoti, umekamilisha yale majukumu. Kama uliambiwa urogwe, ina matawi. We tazama, tunapohitaji shajaratu Musa, mti wa Musa, ni dakika sifuri tu, sisi tunaagiza na tunaletewa. Lakini tunapohitaji magome ya shajaratu dammil akhawaini, yanayotokana na damu ya ndugu wawili, wale watoto wa Adam, tukihitaji tunapata. Abujada Islamic Foundation inafahamika duniani kote na tuna jamaa zetu. Kwa hiyo zoezi hili tumeliandaa kwa muda mrefu na imetuchukua taklifa kubwa. Kwa hiyo tumepata zile shuka zinakatwa kamba. Sasa hii kamba ndiyo utakayotumia kufunga mafundo 12, lakini ndiyo utakayotumia kufungua mafundo 12. Lakini pia lazima upatiwe mchanga ambao umekusanywa katika maeneo 313. Maeneo 313 ni yale maeneo ambayo ni mwelekeo wa mihrabu, mwelekeo wa kibla za misikiti. Imetuchukua taklifa kubwa sana kuupata mchanga huu. Kwa nini tunauchukua mchanga kutoka katika mwelekeo wa kibla? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna khairal majalis mastuqbila alqibla, hakika mkao uliokuwa bora ni ule mkao ambao mtu amekaa hali ya kuwa ameelekea wapi? Ameelekea kibla. Kwa hiyo ni mchanga uliokuwa bora, na tunapotumia mchanga, msingi huu ametuwekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sio kwamba ni jambo tulilolibuni sisi. Mtume alipohama Maka kwenda Madina, nyumba yake ilipozungukwa na Makureishi, aliwasomea hali ya kuwa ameshika nini? Mchanga. Katika vita vya Badri, masahaba walipokuwa 313 na makafiri 1000, ili mtume ashinde vita, alisomea nini?
Lakini pia katika vita vya Hunaini, mchanga unatumika sana kujinusuru dhidi ya uadui na maadui. Lakini sio kila mchanga tu, kuna mchanga ambao una khawasi. Mfano huu mchanga unaotoka katika vibla 313 una khawasi. Sasa vitu vyote hivi tunavigawa bure. Kamba ya mgomba unapewa bure na imeshafanywa kisomo, lakini kamba inayotokana na shuka ya ihramu unapewa bure, imefanywa kisomo, na huu mchanga uliokusanywa maeneo 313 nao pia unapewa bure na umekwisha fanyiwa kisomo. Inabakia tu kuja kuhudhuria katika dua ya mafundo 12, dua ambayo ina milango 10 na ngapi? Kuufunga uadui, kuuzuia matatizo yabakie huku huku mwaka 2024, yasiendelee tena mwaka 2025. Tunataka kila mmoja aingie mwaka 2025 hali ya kuwa ni mwenye siha njema, tusemeni insha Allah. Aingie mwaka 2025 afungukiwe katika mali, tusemeni insha Allah. Afungukiwe katika biashara, ndoa, kazi na kadhalika, tusemeni insha Allah. Wangapi wamepata kamba za mgomba, kamba za shuka na mchanga? Wanyoshe mikono. Naam, idadi sio mbaya. Na wewe ukichelewa vitu vitamalizika hivi, na vikishamalizika tena utakosa. Ni vitu ambavyo vinatolewa bure. Sasa nitawasiliana na Sheikh Abedi, kama ziko karibu tutaweza kugawa leo, na kama hakuna tutaendelea Jumatano. Maanake Sheikh Saganga amesema Jumatano pia kila mtu aje na nini na chungu. Watu mnasema mnakaa navyo nyumbani, lakini Jumatano mnaigia nini? Haya basi ndio hivyo, kumbe mnajua. Sasa kwa nini kamba ya mgomba ina kazi gani? Na hii kamba inayotokana na shuka ya ihramu ina kazi gani? Mchanga una kazi gani? Siku hiyo ya tarehe 29 unatakiwa kamba ya mgomba uikate vipande vingapi? 10 na ngapi? 12, kwa sababu mwaka una miezi mingapi? Na unatakiwa ufunge mafundo mangapi? Na ufungue mafundo mangapi? Kwa hiyo kamba ya mgomba unakata vipande 12. Dua itakapoanza kusomwa, mlango wa kwanza ukimalizika, chukua lile fundo moja, yani chukua ile kamba, funga fundo moja, lakini lile fundo moja ufunge kile kipande cha kamba ya mgomba. Unafunga fundo moja, unafunga kile kipande cha kamba ya mgomba, kisha unasema, e Mwenyezi Mungu, sikukusudia kufunga kamba wala mgomba, nia yangu ninaufunga uadui ambao umedumu mwaka 2024 na miaka iliyopita, na ufunga na kuuzuia usiendelee tena mwaka 2025. Ninahitaji mwaka 2025 uwe ni mwaka wenye mafanikio. Ukishamaliza kusema maneno hayo, unatemea mate hiki kidole cha shahada, kisha unagandamiza kwenye ule mchanga tuliokugawia, unagandamiza kwa nguvu. Ukishanyanyua kile kidole kitakuwa kina udongo. Sasa ule udongo ambao umeshikana na mate yaliyoko kwenye kidole ndio unapaka lile fundo la mwanzo ulilolifunga, fundo la mwanzo ambalo limeambatana na kipande cha kamba ya mgomba. Lakini wakati unafuta, kuna maneno unayotakiwa uyaseme. Utasema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu. Biriqati ba'dhina, ukiambatana na mate ya mmoja wetu. Yushfa saqimuna, huondosha matatizo ya mmoja wetu. Biidhni rabbina, kwa idhni ya Mola wetu. Haya maneno unayazungumza hata kwa lugha ya Kiswahili, tutatamkishana siku hiyo. Kishamaliza kupaka, dua inaendelea mlango wa pili. Tukishamaliza mlango wa pili unafanya hivyo hivyo, mlango wa tatu, wa nne, mpaka milango 10 na ngapi? 12. Utakuwa umefunga mafundo 12 ambayo yameambatana na kipande kinachotokana na kamba ya mgomba. Utakuwa umeuzuia uadui wa miezi 12. Lakini dua itarudiwa tena, kila mlango ukimalizika unafungua fundo moja, kipande cha kamba ya mgomba unakiweka pembeni na unasema sikukusudia kufungua fundo, bali ninafungua uadui nilionao mimi kwenye afya, kwenye mali, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi na kadhalika. Ninafungua. Nataka mwaka 2025 uwe ni mwaka wenye mafanikio kwangu, niandike historia mpya, nifungue ukurasa mpya wa kimaisha. Tunakwenda hivyo mpaka milango 12 ya dua ikimalizika, na mafundo 12 utakuwa umeyafungua. Sasa vile vipande 12 vya kamba ya mgomba pamoja na ile kamba uliotumia kufunga na kufungua na mchanga uliobakia una kazi yake. Kazi yake inakwenda kuambatana na ile dawa inayoitwa Wilde Okapi inayotokana na mnyama mwenye alama 12. Kwa hiyo ni muhimu sana ukishafungua, tunza vile vipande 12, tunza kamba yako, tunza pamoja na huo mchanga wako. Safari hii tunakwenda kusoma dua ya kitofauti sana. Kadiri siku zinavyokwenda, kituo hiki sio kwamba maarifa yanazidi kushuka, maarifa yanazidi kufanyaje? Kupanda. Na uzuri wa kituo hiki, kabla haujafanyiwa jambo, kwanza unapewa semina na unapewa ushahidi kwamba jambo hili liko. Hii kutemea mate na kugandamiza kwenye mchanga, Mtume ndivyo alivyokuwa akifanya, akiwatibu watu kwa mate na udongo. Soma katika kitabu kinachoitwa Atibu Nabawi kilichotungwa na mwanawachuoni Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Tena ni hadithi inayopatikana katika Sahihul Bukhari. Hadithi hii inatokana na Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha. Utakuta habari Mtume anatemea kidole, anagandamiza kwenye udongo, kisha anatamka maneno haya kuwatibia watu na walikuwa wakipona. Bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Kwa jina la Allah, udongo wa ardhi yetu na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhini ya Mola wetu, au huondosha matatizo ya mmoja wetu kwa idhini ya Mola wetu. Kwa hiyo inshallah usikubali kuondoka siku ya leo, lazima upate kamba ya mgomba, upate kamba inayotokana na shuka ya ihram, upate mchanga, na usijirudie mara mbili. Wewe utakayejirudia mara mbili unatafuta laana, badala ya kufanikiwa ndio unakwenda kuharibikiwa. Ukipata mara moja iwe ni mara moja. Na watoto wadogo hawaruhusiwi, labda aende na mzazi wake aseme nimekuja na mtoto wangu huyu ninamchukulia. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga katika haya masiku yaliyobakia, ili tuweze kuidiriki tarehe 29. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa kabla Sheikh Saganga hajatoa maelekezo, tuingie kwanza kwenye dua, alafu mwisho kabisa ndio atatoa maelekezo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.